Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Simba la Masimba Dangote Chibudi Diamond Platnumz. Siku ya jana by the way, huko Kenya ambako alikwenda kupiga show siku ya leo. Aliweza kuzungumza kuhusiana na birthday ya Nillan ataifanya vipi yeye kwa upande wake, kwa sababu siku ya jana Nillan alikuwa anatimiza miaka 8, alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa jana tarehe 6 mwezi wa 12. Kila mwaka waga anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Sasa Diamond Platnumz kama baba akaweza kutoa ahadi, ni kitu gani ambacho kwanza alitarajia kukifanya, yani isingelikuwa ni show na mbanano wa ratiba zake, basi Nillan angelikuja Tanzania, na manake angekuja Tanzania tarehe 5, tarehe 6 siku ya jana angeenda na Diamond babake Kenya. Unaona bwana, light kama Diamond asingelikuwa na ratiba za show nyingine, kwa sababu anadai ana show sijui Ufaransa na wapi. Kwa hivyo akaona Nillan kumleta Tanzania na kwenda naye Kenya itakuwa ni shida kwa sababu ratiba zake zitambana, anatakiwa safiri kwenda sehemu zingine tena kupiga show. Kwa hivyo akasema atazunguka kwenye miji hizo zote lakini lazima arudi kuja kufanya kitu kwa mtoto wake, na anasema light kama isingelikuwa ratiba za show basi Nillan angelikuja Tanzania kwa ajili ya kusherehekea na baba yake siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Unaona bwana, na mimi nadhani nisiongee sana, tumsikilize hapo akizungumza mwenyewe.
Yeah, and at first I was very nervous, but your girl did a good job. And they are my little buddies, all of them, yeah.
You did.
And speaking of that, leo ni my
All right.
Sons.
son's birthday as well. Nillan, so birthday yake, Babs, Nillan, happy birthday. I love you. You know, Papa, I love you so much. And he was supposed to be here with me. Yeah, but the problem is, from here, I'll be flying to Paris. I have kazi nyingine huko. Na so ikawa ngumu, lakini ningekuwa nirudi Tanzania, alikuwa anakuja hapa afu nitaenda naye Tanzania. So I think nikitoka Paris, of course nitaenda Morocco, nikitoka Morocco nitakuwa na celebration yake ya kuzaliwa kwake. Babs, I love you.
Oh.
That is beautiful. Naomba nisi.
So hivyo ndivyo ambavyo Mwamba aliweza kuzungumza kuhusu Nillan kwamba akitoka katika mashow yake yote ata celebrate na mtoto wake. Sasa jamani, kama Simba anasema hivyo, kwa nini familia yake jamani haisapoti? Licha ya Diamond Platnumz kusema hivyo, lakini why familia yake haisapoti? Mama Dangote amekausha, Esma Platnumz amekausha, why jamani? Mambo ni mazito kweli kweli. Watu wanamtakia heri Nillan. Huyu hapa anasema slide namba 12 na ya mwisho, walai baba yake mtupu, mashallah. Kwa sababu kwamba kabisa umefanya niangalie zote. Happy birthday Mr. Handsome Nillan. Yakasa pia kwamba God bless you Zaz Boss Ready, you are a wonderful mom. Anasema kwamba happy birthday to him and God bless him. Kwa sababu kwamba mashallah, may live so long to blow 100 candles. Anasema ahead inshallah. Yakasa pia kwamba mashallah, happy birthday mtoto mzuri, Allah kukuze kwenye maadili mema na mazuri, mashallah. Happy birthday handsome boy. Anasema kwamba anasema oh how we love you so much. Anasema kwamba may God keep you and guide you all the day of your life. Yakasa kwamba happy blessed birthday Prince Nillan. Anasema grow in grace. Yakasa pia kwamba happy birthday Nillan, happy birthday Hasbai. Hey, tayari kashapata Hasbai. Happy birthday to the chosen one. Anasema kwamba global icon, blessed above his peers. Anasema kwamba God protect you, bless you and keep you champi. Yakasa pia kwamba mashallah, mtoto mzuri Zaz Boss, mtoto mzuri wa Zaz Boss Ready, wewe ni mzuri sana. Happy birthday baby boy. Basa kwamba Maizarina, mshukuru sana Mungu kwa kukupa tumbo la kuzaa watoto wazuri. Anasema mtolee Mungu sadaka za shukurani.
Kwa sababu kwamba mtuache wenye mwanya, hatuna mambo mengi si ya kimya. Huyu akasema kwamba happy birthday Nillan, happy birthday Prince Nillan, happy birthday Prince Dangote. Picha ya mwisho Diamond mtupu anasema happy birthday son. Akasema kwamba happy birthday Nillan. Anasema kwamba may Allah accept your umrah and bless you. Akasema pia kwamba happy birthday handsome boy. Anasema alhamdulillah, mashallah. Kwa sababu kwamba have a fantastic birthday Nillan. Mashallah, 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 Allah kuongoze uwe mtoto mwema. Mama akakupa mwanga toka utotoni, kwamba mama akakupa mwanga toka utoto wako. Happy birthday mtoto mzuri. Happy birthday, may Allah bless you more. Kwa sababu kwamba a prince kwa kimoja moto. Happy birthday Nillan, happy birthday cutie. May Allah bless you and your new age. Yakasema pia kwamba happy birthday Nillan. Happy birthday Nillan, happy birthday. Huyu akasema kwamba happy blessed birthday. Anasema kwamba happy birthday Nillan. Akasema kwamba happy birthday handsome boy. Keep winning and may God's grace and the blessings follow you. Akasema pia kwamba happy birthday Nillan, happy birthday on his special day. Huyu akasema pia kwamba happy birthday Nillan. Anasema kwamba we love you so much. Akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema Nillan ni handsome sana jamani, walai. Huyu akasema pia kwamba happy birthday to my very sweet handsome boy Nillan, I love you so much. Kwa sababu kwamba sasa umevaa budget, kwamba sasa umevaa budget ya chakula changu aisee cha mwaka mzima jamani. Mungu naomba unimlike na mimi pia. Kwa sababu kwamba happy birthday Nillan. Mtoto mzuri mashallah, happy birthday Prince Nillan. Huyu akasema kwamba Nillan has really grown, so handsome, beautiful pictures.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.